Habari gani mwanafamilia wa Together Online, nukta tatu tumekutana kwa zote matukio ya mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu imekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwenye peji ya udaku ambayo imemposti mwanadada Zari the Boss Lady akiwa ameenda na anapata chakula na watoto yatima. Ameenda kwenye kituo kimoja. Ni swala ambalo nimesema si mara ya kwanza kwa mwanadada Zari the Boss Lady kufanya hivyo. Ndio maana tunamuona Zari anafanikiwa, anapata pesa. Mnaweza kusema kwamba oh, mara anajifanya na pesa. Hapana, ni kwa sababu pia ni mtoaji sana. Kwa hiyo mtu ambaye anatoa sana pia atakuwa ni mpokeaji sana, mwenye nacho huongezewa, kwa sababu anatoa misaada kwa watu wengi. Kwa hiyo watu wengi wameweza kumsifia na kusema kwamba ni wanawake wachache sana ambao wanafanania fanania kama Zari, unakuta labda ana pesa, ni mzuri, ni mnini, ana kila sifa. Zari mara nyingi anakumbuka kwa sababu yeye mwenyewe anakwambia maisha ambayo ameishi ilikuwa ni maisha magumu sana, maisha ya kwao kipindi bado hajaolewa na baada ya kuolewa mwanzoni kabisa pale ndoa yake mambo yalikuwa ni magumu sana, wameteseka, wamepambana kweli kweli. Kwa hiyo anajua ugumu wa maisha jinsi ulivyo, na sio kwamba lazima ajikweze tu kwamba mimi siku zote mimi na pesa, pesa zinaishaga, lakini kujitengenezea hazina kwa watu, Mungu anakubariki zaidi na zaidi. Tuone kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na tuone pia watu wanasema nini kwenye comments. Kama kuangalia, huyu akaja akasema kwamba mashallah, mimi nafurahia sana. Mungu akuzidishie sana mwanamke wewe, mwanamke na nusu, mimi nakupenda sana Zarina Hassan. Wasema kwamba na wanaye pia hajabagua, yupo nao, nao pia wanakula chakula. Zari huwa na maana kuna kipindi fulani hivi alikuja Tanzania akawa ameamua kuwatembeza watoto wake, akapeleka kwenye hospitali, akaenda kuangalia wagonjwa, wakapelekea majuisi, masoda hivyo. Ni kuonyesha kwamba jamani, watoto wangu mjue kuna mazingira ambayo wa ndugu zenu, binadamu wenzenu wanaishi sio mazuri. Kwa hiyo msijikute nyie mnaishi vizuri mkasahau kwamba kuna watu ambao wanateseka. Kwa hiyo one day hata ukija kupata kitu ujitahidi kuwa mtu wa kutoa, kusaidia watu ambao wana uhitaji. Kwa sababu kwa mfano mtu anamiliki milioni 200, milioni 20, milioni 30, kwa ushamaliza shida, baadhi ya shida ushagazimaliza, labda kuna nyumba yako, una sehemu unakula, watoto wanasoma vizuri, unalipa ada, kila kitu safi. Kusaidia tu kutoa hata shilingi milioni 1, una milioni 20, milioni 30, ukaenda kutoa kwa msaada, kununua hata chakula ukapelekea watu hata 500,000, hata 300,000, inakuwa ni jambo zuri sana. Kwa hiyo Mungu atakubariki na Mungu anakuinua zaidi na unazidi kufanikiwa ukitoa. Lakini ukiwa mtu ambaye si mtoaji, ndio utabaki tu kulalamika tu, mambo yangu hayaendi, mambo yangu yako hivi. Lakini toa uone kama hujabarikiwa. Wasiko mashallah, Mungu akubariki Zari kwa kukumbuka wengine pia. Mwenyezi Mungu amzidishie mara 10 zaidi. Wasikwamba anatukumbusha tukipata tusijisahau, kuna wahitaji pia, kuna watu wanahitaji msaada wetu, kuna watu wanatamani kusaidiwa na sisi, ila sasa pale ambapo tunapata halafu tunajisahau, tunajiona sisi ndo sisi, ndo hapo tunapokuja kukosea. Sasa kwamba tukumbuke Sauzi nako kuna mayatima jamani. Okay, anasema kwamba kumbe jamani, sasa kweli kuna sehemu ambako watu hawafiwi hadi Ulaya huko. Anasema kwamba kwani kuna lazima wa kupiga picha ovyo? Huu ni unyanyasaji wa watoto. Kwa nini upige picha kama unawasaidia? Kama umeamua kuwasaidia haina haja ya kupiga picha. Zari, hapo ndo mnapokoseaga nyie watu wa misaada wa mchongo. Unasema kwamba nenda kamshtaki polisi kwa unyanyasaji wa watoto. Ukilalamika hapa hakuna atakayekusaidia. Wewe lalamika tu, lakini Zari kashatoa msaada na kapiga picha. Wasema kwamba mpuzi wewe, watoto ni wa babako, unazuia wasipigwe picha, acha ujinga. Wasema kwa kweli ni udhalilishaji, kila mtu aone kuwa amewasaidia. Hapo kama umeamua kuwasaidia haina haja ya kupost kwenye mitandao ya kijamii, inabidi uache tu hivyo hivyo, uache bila kuposti. Watoto mayatima wakishua hawa, ni watoto yatima lakini ni wakishua. Wanasema kwamba da, kitu tena jamani, safi kweli kweli, watoto wanaenjoy wakiwa na boss lady Zari. Mungu akuzidishie zaidi ya hapo, akubariki, ufanikiwe zaidi. Mimi nakupenda sana Zarina Hassan. Wasa Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akuongezee pale ambapo umetoa, kipenzi changu Zari the Boss Lady. Wasema sio yeye alosema haragi ugali au nimesahau. Nakumbuka kama vile Zari alishawahi kusema kwamba yeye ugali huwa hali. Sasa na hapo anakula nini kwa mfano? Kama haragi labda ni kwa sababu tu pale amekuja kwa watoto, ameamua kuwafariji, ameamua kula nao ili wajisikie amani kwamba hata Zari pia tupo naye. Wasema anakula na kusonga mwenyewe, maybe ulisikia mwingine. Sio Zari, acha uongo tena na kusonga vizuri tu anajua Zari hanaga hizo mambo. Wasema kwamba Mungu azidi kukubariki wewe mwanamke, na kukubali sana. Yaani siangewanunulia nyama jamani. Jamani kweli watoto wadogo wanaenda kula majitu ya kijani. Hapo Zari umekosea. Hey, jamani watu na mambo. Wasema wao mashallah, kapendeza mwenyewe, kapendeza kweli kweli. Yaani okay, nimerudia. Wasema kwamba huyo Zari kila siku anafanikiwa kwa sababu anajitahidi pia kusaidia watu wengine ambao wana mahitaji. Hapo lazima afanikiwe tu, mtake mstake. Wasema anajaza yake kwa Mola. Ni nadra sana mtu mwenye pesa zake kwa kumbuka mayatima. Weka hazina dadangu kipenzi, ufanikiwe zaidi ya hapo. Wanaokuona wewe unajipendekeza, acha wakuone hivyo tu, lakini ukweli ni kwamba Mungu anakuona na Mungu atakuinua zaidi. Bwana, hao ni mashabiki wakijaribu kuelezea kwao baada ya kuonekana Zari the Boss Lady akionyesha ungwana, akiwashika mkono watoto ambao hawajiwezi, akiwajaribu kushare nao mawili matatu, wakila nao na kuwapelekea baadhi ya vitu. Kwa hiyo ni upendo wa hali ya juu sana, kama ambavyo tumesema, ndio kufanikiwa kwenyewe huko. Ukiwajali watu wengine pia na wewe unajitengenezea hazina yako na utafanikiwa muda si mrefu. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii pendwa Tugeza kabisa ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo Mola akijalia. See you once usimi kwa info na updates za kutosha zaidi.